Biblia, mene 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 tekeli na perezi, alimwambia Nebukadneza baada ya kufanya kila kitu.
Twa, si nani, mic yako iko mbali sana bro.
Basi nadhani simu yangu itakuwa na changamoto ya mic. Maana nikizungumza na watu wengi sana wanalalamika hilo.
I say, fanye mchakato tutafute simu nyingine ndugu yangu.
Ila bila shaka wananipata. Haina shida. Japokuwa sio kimeo, ni simu mpya.
Sasa hivi sasa ndo tunakupata sasa. Nuru, naomba utume salamu zangu kwa nani Twa nani, kuna mtu ana ujumbe wako.
Basi haina shida.
Nuru, naomba utume salamu zangu kwa Twaha kutoka kwa Queen B, kwa ka Queen B.
Queen B hata basi haina shida, wamwambie namtakia kila la heri katika maisha yake. Kwa hiyo mapambano yanaendelea, mapambano yanaendelea. Haikuwa kazi rahisi kufika hapa na haitakuwa kazi rahisi kufika mwisho, lakini kitu pekee ambacho kitatupeleka mpaka mwisho wa mapambano ni consistency, consistency, consistency. Tusiache kabisa hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nikupongeza kaka Nuruvazi kwa kutenga muda na kuja hapa kufungua live na wote ambao wanafanya hivyo, lakini pia niwapongeze wanawake. Nimepita mijadala mingi, wanawake wanafanya kazi nzuri sana kwa kweli. Kwa kweli I appreciate wanawake kwa kweli mashangazi mnafanya kazi nzuri sana.
Amina,
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haijawahi kutokea huko nyuma kama sasa.
amina, amina.
Wanaotushawishi, asante. Wanaotushawishi, wanaotufuata mara kwa mara, na kesho wana siku yao. Naomba na mimi pia hilo lio, kama waishatoa tangazo, na mimi niseme tuwaunge mkono, twendeni kwenye siku yao. Kesho ni siku ya wanawake duniani, twendeni tukawasikilize, wakihitaji maoni yetu twendeni tukawape. Wanafanya kazi nzuri, wameandaa siku yao ya kesho, na mimi pia nitakuwa ni miongoni mwao, nitaenda kuwasikiliza. Kwa kweli mimi ninafurahishwa sana na wanachokifanya kwa ajili ya taifa lao. Hii nchi sio ya kina Nuruvazi wala sio ya kina Mwaipaya. Nchi ni ya kila Mtanzania mwenye akili timamu. Nchi hii ni ya kwake, anapaswa aipambanie, aipiganie na ahakikishe kwamba anakemea utekaji. Utekaji bado unaendelea. Wiki iliyopita wameteka vijana wetu wawili wa Iringa, Asajile Mwanjala, wamemteka Ibrahim, wamemuua Banjo. Kwa hiyo hii nchi bado tupo kule kule ambako tumetoka, hatujafika sehemu yoyote. Vibaka bado ni wale wale. Kwa hiyo cha msingi mapambano yaendelee. Ipo siku tutakuja hapa pamoja kushangilia ushindi, na sisi kamwe hatuwezi kunyamaza. Hii kazi ni ya full time, hii kazi sio ya muda kusema hii ni ya part time, tukimaliza mambo yetu tutafanya hii. Hii kazi kuanzia sasa ni full time, asubuhi, mchana, jioni, watapigwa mawe mwanzo mwisho. Huo ujinga wao hawatapewa space yoyote ya kwenda kupromote ujinga wao. Tutawaambia upungufu wao mpaka pale watakaporudi nyuma. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender.
No surrender.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana brother Twaha, Mungu akubariki sana. Honestly, mimi nikimwangaliaga huyu bwana, yani naona ile cream ya Utanzania ambayo ya Utanganyika ambayo ipo ndani. Sio, unanielewa? Yaani tungepata, nasemaje? Tungepata watu ambao wanaipenda Tanzania, tusingeteseka, tusinge struggle kunani kukomboa nchi.
Kabisa kabisa.
Yaani tungepata watu wanaipenda Tanganyika vizuri.
Bwana Nuru, Bwana Nuru, nataka kidogo
Kama tunavyoipenda.
ni nani nimwambie nina neno fulani nataka nimwambie Bwana Twaha. Eh bana, ni kuhusu picha yako bana. Yaani hata akitoka mheshimiwa rais wetu mtarajiwa, hebu usishevu bana, kabaki hivyo, umependeza ile mbaya. Yaani umependeza hizo hizo ndevu kwa kweli nakwambia.
Hapana, nani akitoka inabidi anyoe hizo ndevu. Atakimbiwa huyo, atakimbiwa huyo.
Haya bana, ni maoni yangu haya.
We, Recho, account imeenda wapi?
Now I have a three account, ina akaunti tatu, hii ni ya tatu anyway, kwa sababu kuna watu ambao wamesema kwamba sitaingia tena Instagram, they want to do everything they can. Utazani Instagram ni ya kwao kama vile wao wameinunua, yani ni ya kwao kwenye Instagram you know. Na wakati nao pia wako wanadandia dandia wanadandia treni kwa mbele. I wanna tell you guys, mimi na account sasa hivi tatu ambazo nimefungua, na nimefungua kwa sababu ya kuwabamanza na kuwatoa Ikulu.
Wateli.
Jamani, kama nilivyosema, Naombeni mtayarishe kila mtu pilau zake zianze kutayarishwa, kwa sababu kubamazwa kuko pale pale, lazima wanyoshe mikono juu, au sio kaka Nurvas?
Ni kweli. Ni kweli. Mimi napingana na mimi nikupinga wewe? Ah,
Ningeshangaa jamani.
nimechanganyikiwa nikupinga.
Kwa hiyo ambacho ningeweza kuomba, naomba wanaharakati wote tafadhali, naona kama watu wananitafuta sana kwenye peji ambazo za zamani, wananitafuta wanipate. Kama watapata chance, you can just try to tell them kwamba akaunti za Lecho ni hizi na hizi na hizi, ili mapambano yakaendelea. Kaka Nuruvazi, kama unavyofanya wewe, nakushukuru sana na ku really appreciate every times unakuwa unanipa chance ya kuongea na unani post na unani tag and something like that. Also naweza nikasema asante sana kwa Dada Maria. Maria, asante sana, my sister. Also you are really great for me and all Tanzania people ambao mnani support and mnakuja kwa ajili ya kusababisha sisi tuendelee mnatupa nguvu, sorry, mnatupa nguvu za kufanya sisi tuendelee kupigania taifa letu. As I said kwamba nimeacha kazi zangu zote na sitoenda kazini, nimeshaitwa, nimeshasimamishwa kazi zote mbili nilikuwa nafanya. Sasa hivi nipo kama ganda la nini sijui niseme, lakini sihitaji kutafuta kazi yoyote ile mpaka nitakapomaliza kufanya kazi yangu ya kukomboa taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, au sio kaka Nurvas?
Landiza. Ni sawa, lakini sasa unapataje hela? Usije ukanipigia simu ukaniambia kaka nina shida hela.
Kukupigia ni lazima. Wewe si kakaangu jamani, kaka Nuru, wewe unachota kutosha. Naacha kupiga simu kweli? Mimi sasa hivi naacha kupigia simu kaka Nuru, nitakapokuona nimekwama, nitakupigia kakaangu simu. Hapana, kwa kweli nitakupigia simu.
Na maisha magumu dadangu.
Lakini kwa sasa hivi ni magumu, lakini sitaweza kukusumbua kwa sasa hivi. I think naweza kukusumbua kwa njia tofauti, lakini sio kwamba nahitaji hela ya kula au something like that. Hapana, hapana, I will never do that. Lakini ikitokea nitafanya. Kila Tanzania wenzangu, nikitokea mwenzangu nitakuja niwalilie Watanzania wenzangu, jamani, mnione, au sio wapenzi wangu? Lakini sio sasa hivi, sio sasa hivi kabisa.
Ikitokea.
Tokea, lakini sio sasa hivi kabisa. Nashukuru sana. Lakini tu ambacho naweza nikasema kwamba Sumai nimeshajua kabisa, nimeshapata nani, kompyuta zangu zimeshanionyesha nani Sumai na Abdul wako Mikocheni, Mikocheni B, nyumba namba 36 kama sikosei pale, kama sikosei 36, 39.
Asante.
Anyway, nitaangalia kwenye kompyuta later. Mnaangalia hapa live. Ngojeni niwaambie, hii Instagram bwana sio za ndugu zenu, na Instagram hii sio ya Samia, na hii dunia sio ya kwenu. Kwa hiyo mnapotaka kumpangia mtu kwamba tufanye utaratibu leo, wameshapanga kwamba Instagram yangu nyingine saa 2 kamili iwe imeshaondolewa, na wafanye utaratibu nisiweze kuja tena Instagram. Recho ndio imekuwa homa la jiji. Nyie Instagram nitakuwepo. Instagram naipenda kama kichwa cha samaki, kusema kweli. Ningependa kama kichwa cha samaki, na Instagram sitoki leo wala kesho, na kuwabamaza nitawabamaza. Ambacho ningesema tu ni kwamba mnyoshe mikono mapema kabla sijawarushia bomu langu la nyuklia. Jamani, mimi ni zaidi ya Trump, mimi ni zaidi ya Trump. Jeshi langu liko vizuri, jeshi langu liko vizuri, makamanda wako vizuri. Kwa hiyo muda wowote mtapigwa kombora la katani kufunue mpaka mapunya atawasimama. Niwaambie ni ukweli kabisa, ukweli ndo huo. Yes,
Shukrani sana Rachel.
nashukuru sana Kanovas.
Kwa hiyo hii account na yenyewe pia waifollow?
Naomba wasifollow zote please boys, wasifollow zote, ninazo tatu, naweza nikaandika hapa zote, sijui tatu, naweza nikaandika hapa, ataziona kwenye screen. Let me try if I can. Kanusi zote hizi hapa, moja, let me put here 2 3, hizi hapo zote tatu.
Hapana.
Mbona zimekataa? Kaka Nurvas
Au utanitumia baadaye, haina shida. Usijali, mimi si niko. Mimi nipo.
upo, lakini nahitaji kuweka pia hapa watu wazione kaka yake.
Asa azikubalije?
Zinakataa. Anyway, it's okay.
Nitakutagi, nitazitagi nikipost nani. Na plan ya kupost baadaye nani post. Wanawake kesho nafikiri mko na mambo yenu, sawa eh? Narudia tena. Mtu yote ambaye anataka kujiandaa kuongea ongee. Narudia tena.
Kaka Nuruvazi, samahani, ukimaliza kuongea naomba basi nitoe tangazo tena kidogo kwa ufupi sasa hivi.
Tanzania. Okay, sawa. Narudia tena. Maisha ya Watanzania tunafahamiana. Tunayajua vizuri. Sio watu wote, sio vijana wote wanaokaa vijiweni kwamba hawataki kazi. Narudia tena, tena kwa uchungu sana. Mimi niko na masela wengi sana ambao hawana kazi na wanatamani kufanya kazi lakini hakuna channel. Na wako vizuri sana. Mnakuja na soga zenu, tufanyeni kazi. Acheni hayo mambo ya kipumbavu. Wako Watanzania wengi hawana ajira, sio kana kwamba hawataki kazi. Ni kwamba watazipata wapi kazi? Sio kama mtu ana struggle wewe kupata kazi, hata connection tu yenyewe hana, afahamiani na mtu yeyote. Na kati Tanzania connection mpaka ufahamiane na watu, na hajui, hamjui mtu yeyote. Tunataka taifa ambalo ajira ziko waziwazi, sio mpaka umfahamu mtu fulani ndio upate ajira. Sio, unanisikia? Je, utaniambia mahali ambako unaishi ulipata connection kutoka kwa mtu ndio ukaenda kuna nini kupata hiyo kazi, au ulienda uka-apply tu mwenyewe?
Na apply mwenyewe online.
Watu wana apply kazi online. Watu wanauliza experience yako ni nini? Hawahitaji kujua hata kama una mke yukoje, sijui unafahamiana na nani, una cheo gani. Kwa nini Tanzania tu? Hivi Afrika tuna shida gani? Kwani tusiamke tukapambania nchi yetu? Ni nani alisema kwamba mtu asome sana ndo anakuja kuwa tajiri? Sio kweli. Sio wote wampangiwa maisha watafanikiwa kupitia elimu zao. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Na kama ndio hivyo, asingezungumza kwenye kitabu cha Mhubiri akasema, mwanangu, kusoma sana kuna uchosha mwili, lakini kubali maonyo. Sio, unanielewa? Mungu mwenyewe anajua kusoma sana kuna uchosha mwili, lakini kubali maono, kubali maonyo. Kama wote tungepangiwa kufanikiwa kupitia Kwa hiyo wapendwa, tusidanganyane, tusidanganyane, tusidanganyane. Nguvu kazi, nguvu kazi, nguvu kazi, nguvu kazi ya Tanzania ni vijana, na vijana wengi wa Tanzania hawana kazi, hawana kitu cha kufanya. Tunatamani soko la ajira liongezeke. Haiwezekani kauli mbiu kila kipindi cha uchaguzi, kila kipindi cha tunakaribia uchaguzi ndo mnakuja na sera ya kutuambia kwamba tutatoa ajira mpya. Hizo hayo mambo wenzetu wamevuka huko. Yaani mpaka mtudanganye, mtulagae ndo tuwape kura? No. Nyie vijana wa Tanzania amkeni. Achane na hayo mambo ya kijinga. Amkeni. Mpaka utoe hongo ndo upate kazi.
Utaniona wapi sasa?
Wewe.
Nini kwa? Oh.
Mpaka upate utoe rushwa ya ngono mdada ndo upate kazi. Yawa. Aha. Kipindi cha kukomboa nchi ni kipindi hichi hapa, majira haya hapa. Narudia tena. Yakishaondolewa majira, tutakuja kuyakumbuka majira. Mngesema light ya majira tungeyatumia yaliyopita, ambayo ndo haya yatakayoondolewa. Maana majira yanayokuja ni mabaya zaidi. Na sio kana kwamba kweli tuna safari ndefu bro. No, safari ndefu tunaiamua si wenyewe tu. Yaani maisha magumu ya Watanzania yako kwenye ufahamu wa Watanzania. Mpaka kuna baadhi ya watu vijijini huko. Sio kana kwamba huo ujinga ulipaswa tulishindwa kuondoa. Wanatupa elimu ambayo inawasaidia wao kuweza kutucontrol sisi. Diamond ni aje bro? Elimu ya Tanzania inatusaidia nini? Na waulizeni. Nyinyi wa Tanzania si mko hapa? Mnijibu, elimu ambayo tunayo sisi wa Tanzania inatusaidia nini? Imetuongezea nini? Mimi Sisi nawauliza,
Hakuna lolote.
elimu ambayo tuko nayo Tanzania inatusaidia nini? Zaidi sana waliosoma, sio na master, sio na nini, sio master, sio PhD, wote wanakuja nani kugongea bukubuku kwa watu ambao hawajasoma. Sasa elimu inasaidia nini?
Ni kweli kabisa.
Mimi nauliza hiyo elimu inasaidia nini? Kama unamaliza kusoma, end of the day unakuja kuna nini? Unakuja kutulia, unaganga njaa na watu ambao hawajasoma. Sasa unasoma ili iweje sasa? Wenzetu mtu akisoma anajua kabisa anaenda kufanya kazi wapi.
Watu wana ma PhD.
Wenzetu mtu akisoma anajua kabisa anaenda kufanya kazi wapi. Lakini Tanzania watu ambao kwenye sekta muhimu ambazo zilipaswa kufanywa na watu ambao wako productive wanaongoza vilaza. Sio, unanielewa? Mimi naomba tukipata katiba mpya, Mungu akijalia, na tutaipata. Hakuna mbunge ambaye anatakiwa kuingia bungeni. Mimi sijasoma. Hii matatizo hii yanayotuletea hawa ndio huyo anakuja ana of course English haiwezi ikatu nani tukai praise sana, lakini kuna mahali fulani lazima English utaitaka tu. Aya, kuna bunge la East, kuna bunge sio la nani la laitwaje lile bunge hilo ambao kuna wengine hawajui Kiswahili. Aya, unaenda bungeni Baba Levo unaenda kumwakilisha nani? Kwa sababu kuna muda fulani lazima tukubali reality, lazima tuishi kwenye ukweli. Sio, unanisikia? Yaani ifikie mahali hata kwenye katiba mbunge kama hujafika elimu fulani hakuna. Ndio leo tunaongozwa na wapumbavu. Tunakuja kuongozwa na watu ambao walikuwa na beti. Sio kwamba kubeti nimesema kwamba ni kazi, maana kuna wengine mnapiga maisha kupitia kubeti. Ila lakini hapana. Bungeni ni mahali patakatifu. Unanielewa eh? Kama ilivyo Ikulu, bungeni ni mahali ambako pana maamuzi ya kuongoza wananchi. Sasa tunapeleka mataira bungeni. Mbunge analipwa milioni 12. Eh? Milioni 12. Sio, unanielewa? Mtaani kule yuko kichwa ambacho cha mtu mwenye akili timamu. Kaka Nuru na hawajui kinani, sikiliza, ngoja nikwambie. Hatuwezi kujua wote Kiingereza, lakini kuna wale watu muhimu lazima wajue, sababu tumeshakubali ni international language. Kuna watu muhimu lazima wajue Kiingereza mzee. Utaenda kufanya biashara na nani na nani, utamtaelewana vipi na wewe? Kuna mahali lazima tu, yani lazima ujifunze vitu bwana. Tusidanganyane. Wanapiga hela sasa hivi eh? Maisha ambayo wamewapangia wanasiasa nani hawa watu wa CCM, maisha ambayo wamewapangia ni maisha ambayo wanataka nyie muwe chokora.